Utaachiliwa, Mungu atafungua watu mahali hapa. Kichwa cha somo tulichokuwa nacho, na nikuombe ambaye haukuandika, naomba uandike, beba godoro lako na uende. Andika haraka haraka, alafu inamisha kichwa, nimshukuru Mungu. Zaidi ya yote wewe ni Bwana. Baba, asante kwa sababu wewe unatisha namna hii. Kumbe una nguvu namna hii. Tunatafuta nguvu nyingi za kuweza kupambanua katika hali ya kujiondoa katika namna tulivyokuwa namna hapa. Kumbe wewe ndiye una nguvu hivi. Kumbe wewe ndiye unatisha namna hii. Ninaomba sasa uwezo wako ushuke. Roho Mtakatifu, tunakutukuza kwa sababu ya kanisa zima. Asante kwa ajili ya kiongozi wetu Apostle Ezekiel Silva. Tunakutukuza kwa ajili ya kila moja moja aliyekanyaga mahali hapa. Zaidi ya yote ni leo. Godoro linaweza kuwa ni matatizo aliyokuwa nayo. Godoro linaweza kuwa ni magonjwa yaliyomshikilia mtu. Godoro linaweza kuwa ni matatizo ambayo watu hayaishi. Lakini leo ninasimama kama kuhani wa Bwana na kutangaza, beba godoro lako na uende. Zaidi ya yote wewe ni Mungu, una nguvu, utaingilia. Zaidi ya yote fungua masikio ya rohoni wanapokwenda kusikiliza neno lako. Baba, ninaomba moyo wa mtu mmoja ukauponye, na hayo ndiyo maombi yako. Zaidi ya yote jinue wewe, mimi nimepungua, ongezeka. Zaidi ya yote sauti yangu ikatumike tu kama kipaza sauti, nina hakika unatumika na mimi. Zaidi ya yote ukajitukuze katika kanisa la Baraka, la uzima na baraka la washindi katika jina la Yesu. Na tunatangaza mwaka 2026 ni mwaka wa kutokelezea katika jina la Yesu. Zaidi ya yote Mungu ukajithibitishe. Sema amen. Ongeza makofi yako, sema amen. Nikwambie mtu wa Mungu, sikiliza nikwambie. Mungu aliponipa nafasi, sikiliza, ya kumhubiri mahali popote, nilimwambia kwamba agano la mimi na Mungu, nilimwambia sitakuacha. Ni kwa sababu kuna mahali Mungu amenitoa. Na ndio maana ninapokuja mbele zako ninakuomba neema hii usiache. Na kama kuna mtu ametokea au kama kuna watu wamejitokeza wanaokuambia muache Yesu, waambie kwamba sitatoka kwa Yesu katika jina la Yesu. Ninaomba mtu mmoja apige makofi yake mahali hapo, na ninaomba uzidishe sauti yako. Nakwambia hivi, sio mwaka mwingine, ni mwaka 2026. Mungu atakukumbuka hata kama watu walikataa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunaomba na tuende kwa watu tukawaambie wasipitwe na neema hii. Unapopata neema, mtu wa Mungu, ninaomba umsogelee mtu ambaye yuko mbali na neema, umwambie karibu, neema hii ni nzuri sana. Sikiliza, tusisubirie matangazo, tusisubirie kwamba ratiba zinapangwa. Ninaomba uchukue nafasi ya kila mmoja. Sikiliza, Mungu akishakuokoa, nimekuwa nikiongea, hawezi kukukalisha hapa kama mshirika. Na kama una mawazo ya kuwa mshirika, sahau. Wewe ni kiongozi mkubwa na ni mtu wa thamani sana. Zaidi ya yote, ninamuomba Mwenyezi Mungu neema aliyoipanga na mibaraka ikutokee kwenye maisha yako. Yapo mambo mengi ambayo Mungu ameandaa. Ninatamani ufungue macho yako yaone. Ninatamani umwambie Mungu niko tayari. Ninatamani uendelee kusarenda. Ninatamani umwambie Bwana niko tayari. Umwambie Bwana niko tayari. Endelea kuwaheshimu wenzako. Endelea kuwaona wengine ni wa thamani. Endelea kuwalilia wengine. Ndugu zangu, watu wana matatizo, wanahitaji tuwafikie. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako moto umewaka. Mwambie kanisa la Baraka na Uzima moto umewaka. Mwambie, sema moto umeshawaka. Mwambie moto huo kuambatane na wewe. Mwambie imekuwa, naomba uinuke ufanye tendo hili. Inuka hapo. Tunataka tupige hatua. Sema hatua. Naomba upige hatua kutoka hapo mpaka nje urudi. Mwambie Mungu, kwa namna ninavyopiga hatua mwaka huu, sikiliza, baraka zilizofichwa kwa uongo ndivyo ninavyozisogelea. Piga hatua katika jina la Yesu. Chukua imani hiyo. Nakwambia endelea kunena maneno yako. Kwa kadri ninavyopiga hatua, baraka zangu ambazo zilikuwa zimepotea zinarejea katika jina la Yesu.
Yesu. Tunavyopiga hatua, kanisa linarejea. Yoyote ambaye amesimama kama kizingiti hatafanikiwa, aje kwa magonjwa, aje kwa akili zake. Kanisa la Baraka na Uzima, washindi wako mahali hapa, mabilioni. Kadri ninavyopiga hatua, biashara yangu inaongezeka, ndoa yangu inachanua, magonjwa yanaondoka. Ninavyopiga hatua, chochote ambacho kilichojificha kwenye maisha yangu, ninaomba kitokee, ninaomba kitokee. Yoyote ambaye alikuwa ameandaliwa kwa neema yangu, kwa ajili ya maisha yangu, ninamuomba. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Usipige hatua zo ndogo ndogo, piga hatua hizi. Yaani na namna ya hatua unavyopiga hivi, hatua utafika kweli. Piga hatua. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni mwaka wa kukumbuka na Bwana. Yoyote ambaye anakudharau, mwambie majira yanakuja, atakusalimia kwa heshima, atakusalimia kwa heshima. Yoyote ambaye anakuona wa nini, ninaomba umpe muda. Ninaomba umpe muda. Sikiliza nikwambie watu wa Mungu, tuache mambo ya ulokole. Sisi sio walokole, tumeokoka. Sikiliza, sisi sio walokole. Sikiliza, kanisa la Washindi na Baraka, tumeokoka. Nikawa ninasoma jana namna ya wiki nzima nilikuwa nimetulia, nilikata safari zangu zote. Nikamwambia Mungu nataka uzungumze. Simu zangu nilijifanya kama sisioni. Nikawa ninamwambia Mungu kwa jambo ambalo natamani kufika, hata mimi hapo unavyoniona natamani kwenda viwango vingine. Nikawa namwambia Mungu kuna neno amezungumza mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana Pastor Esther hapa. Nikasema, nikakuta kitu kimoja kinaitwa Word of Sacrifice. Sikiliza, tuko kwenye ulimwengu wa sacrifice. Sikiliza nikwambie kwa Kiswahili, usiogope. Utakaposikia sacrifice ukaogopa ni nini? Sikiliza. Sikiliza. Lazima ujidhabihu, lazima ujisacrifice ili ufanikiwe. Kama unamtafuta Mungu, magoti na maombi yako lazima ujisacrifice. Kama ni sadaka unatoa sadaka za 500, 700. Sikiliza, kuna watu wanatoa sadaka. Sikiliza niwaambie bila kuwaficha. Mungu, sikiliza, anatupima kwa kuangalia namna, sikiliza, ya tunavyofanya katika yeye. Na ndiyo maana tunapiga kelele kwamba kwa nini mataifa, kwa nini ambao hawajaokoka wamefanikiwa? Na angalia kweli si wamefanikiwa. Wale watu wanajisacrifice. Wakiambiwa na mganga leta ng'ombe, yani asubiri mawazo, analeta ng'ombe. Kwa hiyo Mungu wake anapomtazama anaona yupo katika imani. Wewe ukiambiwa leta mbuzi unahama kanisa, alafu unatamani ufike. Watu wa Mungu, hautaweza kumuona Mungu. Sikiliza, word of the sacrifice. Ni la tuko kwenye dunia hiyo. Sikiliza, lazima ujisacrifice. Kwa hiyo kama kuna namna ya kumtafuta Mungu, tenga muda wa kumtafuta Mungu. Sikiliza, watu wakuone kama mshamba. Sikiliza, ikiwezekana jitenge na watu ambao hawaeleweki eleweki. Mtafute Mungu kwa bidii, alafu utaangalia kinachotokea. Haleluya, haleluya. Wakati wa kulia umeisha. Wakati wa kuanza baba uko wapi umeisha. Sio wakati wa kuanza kumlaumu. Mungu yuko tayari, lakini je, wewe uko tayari? Nakuuliza, uko tayari? Na kama uko tayari, kubali kujisacrifice. Unapoambiwa jambo, sio oh unajua, oh uchumi wangu, ukijiona utaimba paka Jumatatu. Sio muda. Kila unachokipanda mbele za Mungu kitaota, kija kupotea. Sasa kwa nini akioti? Tunapanda kwa kuangalia, tunapanda kwa kujaribu. Imani zetu ni ndogo kwenye kufanya kile kitu. Tunashindwa kujisacrifice kwa viwango. Hello? Sasa uwajibikaji wa Mungu anapotenda, anaona kama tuko nyuma sana. Tazama, miliki yote ni mali ya nani? Ni mali ya baba yetu, si ndivyo? Si ndivyo kwa mujibu wa Biblia? Mbona hatuimiliki, wanamiliki wengine? Watu wale wanajisacrifice kwa miungu yao. Wanajisacrifice. Kawaangalie wale watu maisha yao, hawalali. Alafu hao ni Freemason, sio Freemason jamani. Ufahamu umefungwa. Mtu akimiliki kitu kidogo, hey, angalia si wewe ni mlokole bado. Haujaokoka. Mungu akufungue ufahamu, alafu ujue jinsi ya kufanya kwa wajibu wako, alafu uone kama utabaki hivyo. Halo?
Naomba uketi. Naomba uketi mtu wa Mungu. Naomba uketi. Naomba uketi. Beba godoro lako na uende. Mtu mmoja haraka haraka nisomee Yohana 5 mstari wa 5 8 mpaka 9. Tutaishia tu hapo. Afu tutamaliza ibada. Yohana 5. Anza kusoma mstari wa 5.
Yohana 5 kuanzia mstari wa 5.
Ndio. Naomba unisikie kwa muda mfupi.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Ndio, tusikilize.
Yesu alipomuona huyu amelala,
Yesu alipomuona huyu amelala,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
alimwambia. Yesu alikuwa, sikiliza, kumbe tafsiri yake, unapopita jambo lolote Yesu anafahamu. Hello. Kwa hiyo unapoona muujiza unatokea ni kwa namna ya ukaribu wako wewe na Mungu. Kwa hiyo jambo hilo linapokuwa muujiza, sio kwamba Yesu haoni. Kwa mujibu wa Biblia, Yesu alikuwa anajua, sawa? Alikuwa anajua namna ya ule anavyotembea, yule kwamba ni mgonjwa, yule mtu kwamba anateseka, yule mtu hana msaada. Yesu alikuwa anajua. Naomba urudi hapo mwanzo usome. Kuna kitu natamani Mungu akufungue.
Mstari wa 5 inasema, na hapa palikuwa na mtu
Ndio. Na hapa palikuwa na mtu
ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka
ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 30 na ngapi?
38.
Na 8. Ndio.
Yesu alipomuona huyu amelala,
Yesu alipomuona huyu amelala,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
Yesu alikuwa amejua kwamba huyu mtu katika hali hii, sawa, yupo siku nyingi anapitia ile jambo. Ndio.
alimwambia,
Yesu sasa
wataka kuwa mzima?
akamwambia wataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana,
Sikiliza majibu yake. Yule mgonjwa akatoa majibu katika namna anayopitia.
mimi sina mtu wa kunitia birikani
Hapo sasa ndio nilipoanza kuchukia huyu bwana. Kuna namna fulani mimi nilitamani amjibu. Wewe unaambiwa unataka kula, unaanza kusema wewe unajua bwana, kuni zipo. Sikiliza, unataka kula? Kuna namna nilitamani amjibu, ndio Yesu nataka kupona. Sasa yeye akaanza kujielezea maelezo kama vile wengine leo, sawa, anapokuja mbele ya Yesu anaanza kujielezea maelezo mengi mpaka Yesu anasahau amjibu kitu gani. Endelea kusoma maelezo hayo bwana.
maji yanapotibuliwa,
Akaanza kuambia maji yanapotibuliwa,
ila wakati ninapokuja mimi,
anasema wakati ninapokuja mimi
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
kuna mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Yesu akamjibu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamjibu akamwambia, akumwambia maneno mengi. Kwa nini alimwambia simama uende, jitwike godoro lako? Kwa sababu Yesu alijua yeye ni nani. Halo? Kwa kunapotokea jambo lolote unatakiwa kujioji wewe ni nani katika hilo linalokuja. Halo? Ufalme wa Yesu. Tupunguze maombi mengi. Haleluya. Ndio ambacho Yesu anataka kufundisha mchana wa leo. Wakati mwingine nenda kwenye pointi. Tumekuwa watu wa kuweka maombi mengi mengi, tunajicheleweshia miujiza. Wakati mwingine Yesu anakuwa ameshatoa majibu yetu. Majibu yetu yapo tayari, lakini tunaendelea bado kumuuliza. Yaani unamuuliza kitu ambacho Yesu ameshakifanya tayari. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Maana yake ni kwamba huyu mtu alikuwa hatakiwi kufanya uwajibikaji wa kuanza kujielezea mengi, na ndio maana Yesu akaamua tu kufanya. Sawa? Simama ufanyeje? Jitwishe godoro lako, simama. Majira haya mchana wa leo ninatangaza kama kuhani wa Bwana, kila godoro ambacho ni kizuizi kwenye maisha yako, picha yoyote iliyowekwa na kufichwa ili maisha yako yasiwe mabaya, yawe mabaya. Kama kuna mipango watu wameiandaa ili uendelee kusumbuka wakucheke, sikiliza, jitwike godoro lako na uende. Haujanisikia bado? Sikiliza, hii ni mamlaka inazungumza. Jitwike godoro lako na uende.